Karibu sana tuyazungumze ya kimichezo kupitia M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera yupo Jonas Jones JR. Maeneo niliyopo leo ni Magomeni, Kagera. Nimemfuata shabiki wa Yanga na mwanachama Akilimali Makame kuyazungumza mambo mbalimbali ya kimichezo ambayo yanazungumzwa hivi karibuni. Utayapata hapa hapa kupitia M15 TV. Karibu. Makame, vipi?
Poa, mambo.
Uko vizuri?
Mimi niko poa kabisa.
Mambo yanakwenda?
Yeah, fresh.
Shughuli zako?
Shughuli zangu kama kawaida tu, kama unavyoweza kuona mambo yanaenda mdogo mdogo.
Mnasemaje chama, wananchi mnasemaje sasa hivi hii wiki hii imepoa?
Chama tunaye na tunatamba naye fresh tu, sisi tuko naye na tuna enjoy kiukweli, kwa sababu ukiangalia mpira wa Chama ni tofauti na viungo wengi sana katika hili taifa. Yaani viungo aina ya Chama utawapata Jangwani, wote tuko nao Jangwani. Ukienda sehemu nyingine huwezi kupata aina ya viungo kama Chama. Yes.
Sasa hivi kwa mtihani kupata namba pale Yanga?
Hapana, mechi nyingi na mwalimu anaangalia mahitaji ya mechi na anawapanga wachezaji, na apange wachezaji kwa pressure. Anawapanga wachezaji, yani mchezaji akili yako ikitulia ndio unapata namba. Yaani ukiwa huna pressure, hauzongwi ndio unapata namba, unacheza ukiwa umetulia ili utupe furaha wananchi na utupe matokeo chanya na utupe kiwango ambacho kinastahili kuchezwa. Kwa hiyo Chama ni mchezaji mzuri na anapunguziwa pressure kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanatamani kumuona Chama akicheza. Sasa hata Chama alikuwa anajua kabisa kwamba watu wengi sana wanataka waone kiwango chake cha sasa. Kwa hiyo angeingia akiwa na pressure sana ili kuonyesha watu kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Sasa na mwalimu amemsaidia Chama kwamba asiwe juu ya pressure, ashushe kwanza pressure yake. Ameangalia kwanza timu mwalimu. Timu inafanya vizuri, kwa hiyo hata Chama yeye akiingia kwenye kikosi atafanya vizuri moja kwa moja kuliko ambapo inabidi aipe matokeo timu, lakini pia inabidi wafurahishe mashabiki na waonyeshe mashabiki wale ambao wanataka kumuona akiperform. Watu ambao walikuwa wanaamini Chama uwezo wake umeisha, bado kuna watu ambao walikuwa wanataka Chama asifanye vizuri. Kwa hiyo angeingia akiwa na mambo mengi sana kwenye timu, lakini kwa sababu ni Yanga ni timu kubwa, ina viongozi wazuri, ina mwalimu mkubwa Miguel Gamondi, kwa hiyo anajua namna gani ya kumfanya mchezaji aingie kwenye kikosi bila pressure, na hata akianza kucheza acheze bila pressure. Ndio kitu alichokifanya Gamondi na si kingine.
Pressure gani wakati Chama ana uzoefu mkubwa sana? Tukiangalia kwenye ligi yetu na timu nyingi za kwenye ligi ameshacheza nazo, kwa hiyo anazijua ndani nje pia.
Vilabu vikubwa katika nchi yetu ni Simba na Yanga. Mchezaji kutoka Simba kuja Yanga, kumbuka anapoteza mashabiki ambao walikuwa nao. Mashabiki ambao walikuwa nao ni mashabiki wa Simba. Wengine sisi wachache tu kama mimi nilikuwa namshabikia Chama hata kipindi ambacho yuko Simba. Najua kuna wengine pia walikuwa wanamshabikia, lakini hawakuonyesha hisia zao. Lakini mashabiki wengi aliokuwa nao ni mashabiki wa Simba. Kwa hiyo wale mashabiki baada ya Chama kuondoka na mia timu ya mpinzani wao, mtani wao wa jadi, timu kubwa nyingine, maana hiyo anawapoteza wale mashabiki. Wale mashabiki wanataka kuona mabaya ya Chama tu. Si ushanielewa? Chama naye angeingia kwamba ngoja niwaonyeshe kama mimi bado ni yule yule. Wakati huo wanaonyesha wale mashabiki bado angekuwa anahitaji kuipa timu matokeo. Kwa hiyo ingekuwa ngumu kwake. Pengine unakuta angeharibu kabisa. Ndio maana nikakwambiaje kwamba mwalimu mkubwa hawezi kumforce tu mchezaji akacheza moja kwa moja akimuona yuko sawa kisaikolojia. Lakini kwa sasa Chama ana utulivu, ametrain vizuri. Jana aliweza kufunga goli kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Green Warriors. Kafunga goli zuri kabisa ambalo tumeliona wote, ambao tulikuwepo kule, na hata kwenye clip pia wameonyesha. Tunataka Chama yule, na yule Chama ndo wengi tunamtarajia. Kwa hiyo sasa utulivu ule wa Chama alionao sasa hivi ndo anaenda nao sasa kwenye michezo ambayo inafuata. Kuanzia mchezo tarehe 17 nadhani Chama anaweza akaanza kwenye kikosi moja kwa moja.
Haufikirii kwenye nafasi ambayo aliyopo nani yupo ambaye wa kumtoa?
Hapana, uzuri wa wachezaji wetu sisi wanaweza wakacheza, wachezaji kwenye nafasi moja wanaweza wakacheza kwa nafasi tofauti tofauti tofauti. PACOME ni mchezaji ambaye anaweza kucheza namba 8, anaweza kucheza namba 10, anaweza kucheza kama winga namba 11, anaweza kucheza kama 7. Clatous Chota Chama anaweza kucheza kama winga, anaweza kucheza kama namba 10, anaweza kucheza kama namba 8. Zote anaweza kuzicheza hizo, namba 7 anaweza kucheza. Ushanielewa? Maxi ni mtu ambaye anaweza kucheza hata namba 8, winga, anaweza kucheza. Kwa hiyo wale wachezaji ni mwalimu tu anataka awatumiaje kwenye hiyo mechi. Mahitaji ya mchezo ambao tutacheza utakuwa unataka nini? Kulingana na walivyowachunguza wapinzani ndio wanavyopanga kikosi. Lakini sisi wachezaji wetu sio wachezaji wa nafasi moja. Kwa hiyo wanaweza kubadilika kutokana na mazingira ya mchezo. Kwa hiyo mwalimu yeye anaweza akawatumia wote wakacheza Aziz Ki, PACOME, Chama, Max ndani.
Nategemea kuiona hiyo
Yeah, inawezekana kwa sababu ni mahitaji ya mwalimu. Unajua sisi mashabiki tunavyotaka iwe na mwalimu anavyoona mchezo ni tofauti. Sisi mashabiki huwa tunaangalia upande mmoja wa timu yangu tu basi.
na ishinde.
Ishinde. Timu yangu inavyocheza na kushinda. Lakini mwalimu anaangalia timu zote mbili za wapinzani na ya kwake. Yaani walimu wana kazi ngumu, wanaangalia upande wa upinzani na wa kwake, anafanya nini ili washinde. Kwa namna anavyocheza wapinzani wake, nani aanze, nani asianze, aanze na viungo wangapi, yeye ndo anakuwa anafanya kwenye mifumo yake ili aweze kushinda mechi. Kwa hiyo kikosi ni kipana, timu yetu ni nzuri, mwalimu ndo ana kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba wachezaji wake wote wanapata nafasi ya kucheza kutokana na mechi zilizoko mbele.
Sawa, bila shaka itakuwa sio tu mashabiki wa Yanga, hata mashabiki wa Simba wanatamani kumuona Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama akianza kwenye kikosi. Hata wewe pia unatamani kumuona dakika 90 za mechi Clatous Chota Chama wa Yanga atakuwaje? Pengine ni hamu yako kubwa pia kumuona hata kwenye mchezo ambao unafuata.
Mimi nikisema ule ukweli, sina hamu ya kumuona Chama ya kumlazimisha aanze, kwa sababu Chama namjua. Sijaanza kumshabikia akiwa Yanga. Chama mimi namjua kwamba ni mchezaji ambaye akipata chance, akipata muda wa kucheza, akipata nafasi ya kucheza, ni mtu ambaye huwa hana sijui second chance, ni pale pale anakumaliza. Kama hajafunga ni assist. Tumeona wote kwenye mchezo uliopita dhidi ya Azam, pasi sukari aloipiga, yule ndo Chama ambao tunamjua na ninayemjua mimi. Kwa hiyo mimi sina haraka na Chama. Tuna michezo 30 ya ligi. Tuna michezo karibia 10 na CAF Champions League. Na kuendelea. Kwa hiyo ni lazima tu atacheza kivyovyote. Kwa hiyo mimi naamini atacheza kutokana na aina ya michezo iliyoko mbele. Na huu usajili wa Chama ni kwa sababu ya kuongeza nguvu kwenye upande wa kimataifa. Kimataifa tuna
Sio kuwaumiza wenzenu.
sio kuwaumiza tu. Unajua kuwaumiza kutatokea pale ambapo sisi labda tumefika fainali tukachukua ile kombe la Afrika. Wao ndio watajisikia kuumia. Sio kama sisi tuwaumize, ni hela yao. Chama alikuwa tayari kucheza kwao, lakini uwezo akawa mdogo. Wana mpira mdomoni, ujanja ujanja. Sasa siku hizi mpira ujanja ujanja hakuna. Watu wanafanya vitendo. Wao wanapofanya ujanja, wenzao wanafanya vitendo. Vitendo na ujanja vinakaaga sehemu mbili tofauti. Mtu wa vitendo ataonekana na mtu wa propaganda ataonekana. Sisi mpira yaani mpira huu ushatoka huko. Wewe ukiforce kukaa kwenye porojo, maana yake wewe utachokwa mbele ya macho ya watu. Kila siku utakuwa wewe tu, kesi zitakuwa nyingi TFF, mambo yatakuwa kibao. Kwa hiyo Yanga sisi tumenyoka kwenye mstari ulionyooka ambao inatakiwa tupite, na ndio maana rais wetu sisi alivyokuwa anaanza kuingia alikuwa anachekwa sana. Leo uko na madaftari unamkuta Morocco, kesho uko Ujerumani, kesho kutwa uko Spain, uko La Liga. La Liga wamekuja mara kadhaa hapa, wataalamu wa soka walikuwa wanakuja, alikuwa anatafuta namna ya kuendesha timu kwenye mstari ulionyooka bila kona kona. Sasa hivi yale madaftari yake alikuwa anatembea nao, ndo tunaona matunda haya. Timu ambayo ilikuwa ya ndoto ya watu inakamilika. Kwa hiyo hata tamaa za namna ya kucheza ipo siku nafikiri hata kocha mwenyewe atakuja kuweka itakamilika pia. Kwa mimi sina haraka na najua kabisa Chama ni mchezaji muhimu na kila mtu anajua atacheza tu ndani ya klabu ya Yanga, na tusiwe na haraka, tusiingie kwenye propaganda ambazo hazina maana ya kwamba Chama acheze. Ni mechi ngapi ambazo tumecheza mashindano? Ukiangalia ni mechi mbili tu za mashindano. Moja zote amecheza Chama.
Issue ni kwamba kuanza tu. Na kwa nini ya kuanza ni kwamba sisi timu yetu ipo ya msimu uliopita yenye nguvu kabisa. Kwa hiyo hili ongezeko ni kuongeza upana wa kikosi, na upana wa kikosi anayeweza upana huo kuutumia ni mwalimu mwenyewe, sio sisi mashabiki wala waandishi wa habari. Kwa hiyo mimi naamini mambo mazuri yanakuja, hatuna haraka kabisa, yani hilo ndo la muhimu zaidi.
Sawa, bila shaka imebakia siku moja.